Na kwa imani yangu mimi nitamrukia huyu baba kwenye kwa suruali na pambana naye pamoja. Kwa sababu anasema ninakushukuru kwa sababu ulinisikia. Sisi tunasikia bado fasi. Maandiko ndio inasema Yesu ndio aliyemuua nani? Utanielewa tu, chunga nikuoneshe. Angali magonjwa, habari inaenda. Habari inaenda. Alikuya. Asikwenda. Maana tu hiyo magonjwa mpaka Lazaro, mimi najua ifo mpaka tu akufe ndio nifanye nini? Alijua mara kukifanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunakubaliana hiyo? Watumishi wa Biblia tunakubaliana hiyo?
Amen.
Tukubaliane Yesu ndio alimuua Lazaro.
Amina.
Anagonjwa, Martha anajua kwa hiyo hii mahabari ninatuna kumwendea Yesu. Iko inafika au haifiki? Wanamwambia inafika, nilimkuta namuonesha. Labda anasema mwingine ende, mwingine akaenda, mwingine akaenda. Yesu akakataa. Kisha anatoka hapo anafanya nini? Anakufa. Kama unaenda mstari ule wa 11, ukienda pa mstari wake, chuna mstari kidogo tu. 11 pale pale, ukipanda unaanza kama mstari wa 12 au 11 au 10, 11, 10 unaweza kushuka pale. Anamwambia wanafunzi wake nini? Hapa twendeni kwa sababu najua rafiki yetu amekufa. Alijua ya habari ya magonjwa alimletea na ya kufa anayejua. Ukifika pa mstari wake wa 16, Thomas anayeitwa Pacha akamwambia, jana jana hii tulikuwa kule wakapenda kukupiga mawe tukakimbia. Unasema tena twende? Akaambia wanafunzi wenzake, basi twende tu naye tu, huyu baba huyu twende naye tu. Kama watatuua batue tu. Nasema uongo hapa?
Ni kweli.
Soma ndio wasikie.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
Akasema nini? Ehe. Ehe. Ili tufanye nini?
Tufe pamoja naye.
Sasa we Yesu Lazaro analukula wewe. Anakufa sasa unatafuta kwenda ukafanye nini? Mnielewe hapa. Thomas anasema twende tu tukufe naye kwa sababu aliona kitu huyu mtu akitusaidia. Heko manari anakataa tusiende. Na bali mkimbiza na mawe hapa nyuma nyuma. Nataka kumaliza. Kilimfanya Yesu auwe Lazaro. Sababu hiyo. Batu mpaka kama unielewe hapa. Si mtu alikufa unakuwa kama sababu alikufa nini? Mimi nakutangazia leo Yesu ndio alimuua Lazaro. Na kenya alimuua Lazaro sababu hii? Tuitike kwa sababu hii.
Tatu.
Sababu hii ya kwanza, Yesu alikuwa na conflict, ndio Kifaransa conflict, eh? Conflict uadui. Eh? Yesu alikuwa na uadui kubetania. Maana kubetania ndio kule Lazaro kwao. Yesu anahakikisha kule ukali kwa nyumba ya Martha akafanya evangelii ama injili tofauti na vile Wayuda walivyoamini. Wayuda waliamini kama Abrahamu hakuna wa kumpita Abrahamu. Me Yesu akasema kwamba hivi mimi ni zaidi ya nani? Ya Abrahamu. Tuko pamoja?
Amen.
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 Yesu akasema mimi ni zaidi ya Abrahamu. Abrahamu ambaye ninyi mnamwamini alitamani kuja kwangu. Baba, mimi nasema uongo hapa? Eh? Abrahamu alipenda siku moja aone mimi nazaliwa. Wakashangaa. Kaweka mtoto kidogo. Kamia kama 20 na ngapi? Baba yako yuko hapa, mama yako yuko hapa, ndugu yako yuko hapa. Abrahamu sisi kwa tukumuona kwa historia tu. Wewe uko mkubwa kwa Abrahamu. Wakaokota mawe wakampiga, maandiko yanasema wazi. Mhistoria ya kwanza Yesu akafanya nini? Si tuseme ukweli. Yesu akakimbia. Bandugu, hapa ni mbio. Maana kama vile Yesu alikimbia, mitume yeye ilifanya nini? Na yote mbio. Wanakimbia nini? Betania. Tangia pale alikimbia Betania, asikuweze kurudia tena Betania kwa sababu kunakuwa uadui kwa Betania. Wakimwona Yesu watampiga. Sababu ya kwanza, tunakubaliana hiyo? Siko kibiblia Yesu alimwambia kwa Betania. Ndio kile tunakupiga mawe kwa Betania. Sababu ya pili, walimzoea. Sababu ya pili, walimzoea. Kwa nini? Martha ana bwana, alikuwa ndumba. Maria alikuwa ndumba. Yesu anajiunga na wale watu. Twende kwa ukweli. Huyu baba hapa kumbele, mama kule nyuma. Ashaweka kama ni mama nani ashamchaka hapa.
Bakienda kwenye kwa matembezi ya kuangalia waaminifu na mama fulani wanaenda. Mule mama hasina na Bwana. Makazi yote mama fulani, mama fulani. Mpaka wewe na mimi tuanze kujiuliza, huyu Pastor Masinge ameshaponyoka. Itaanzaje tu huyu mama wake fulani hana na mume? Lakini wanapanda, wanashuka, wanapanda. Sawa? Hatuna pamoja?
Amen.
Tutamshakia. Huduma zake zitakuwa na maswali mingi. Kwa nini? Kwa nini? Hata Yesu mwenyewe, mwanamke Msamaria, wakati wa Petro wanarudia kubeba chakula nje, wanakuta uwepo hawa wa muda ndio singekupa maandiko, muda ni mdogo. Wanamkuta pakisima wamekaa na wanamke wawili. Saa ngapi? Saa 6 ya mchana. Watu watembee, wanakaa wawili kumaji, wanaongea, unipe maji. Oh, wewe tukupa maji je? Petro akasema, huyu baba inakuwaje? Huyu mwanamke tunamfahamu vizuri, ni kahaba, ni ndumba, ni msharati. Si ndio hii swali ya huko? Iko sawa? Kwa nini utakao wawili hapa? Petro akamsakini. Kuko vitu vya kufanya nini? Haviendeki. Inapenda kutuambia nini? Betania wakamzoea Yesu. Kwa sababu wale wamama wawili hawakuwa na Bwana. Yesu akasema lazima nikimua Lazaro, heshima itafanya nini? Itarudi. Sababu ya pili. Sababu ya tatu. Tunakubaliana kwa hiyo?
Amen.
Mimi nakwambia mfano wa kimwili na wa kibinadamu. Mama sema manani?
Amen.
Mama Bena na Bwana, njoo na Pastor Masinge wanapanda wanashuka. Tuko mkazi ya Bwana. Tutakuwa na mashaka na huyu baba huyu. Kama si mchanga huyu mama ndani, kutakuwa mashaka kabisa. Labda wafanye kitu, wanafanya kazi ya Mungu, kwa sababu mwili tunao ni mwili wa nini? Wanyama. Unapoona maana yake unaweza kuingia deja juu ya nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Tunakubaliana sababu ya pili. Sababu ya tatu, Yesu alipenda muweka Lazaro kama vile star au nyota ya kukamilisha huduma zake, ajiweke utofauti na manabii. Unifuate? Kuanzia mwanzo mpaka Malaki hakuna nabii aliyefufua mtu wa siku nne. Unitajie. Wewe unasoma Biblia, unitajie. Unitajie. Yuko? Yuko. Nauliza kanisa, tutampata wapi aliyefufua mtu wa siku nne? Elisha na ule mtoto wa Msunani siku moja anakufa, anamtaka kwenye kwa kitanda, anapanda kukamana na kumuita Elisha kana mfufua. Ni ile siku na Elia ni masiku moja. Hakuna mtu alienda kwa makaburi na akafufua mtu wa siku nne. Tunakubaliana?
Amen.
Na ndio maana Yesu akamfanya Lazaro akufe siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne. Mtu amefanya nini? Anaoza. Hiyo muujiza itakapotokea, aliweke utofauti na manabii, utofauti na mitume.
Amen.
Tunakubaliana?
Amen.
Maana hakuna mtume wala nabii aliyefufua mtu wa siku ile. Ndani ya Biblia haiko. Baba, mimi nasema uongo? Hakuna. Sio kataa kama Yesu asikumuua Lazaro jana. Yesu tu aliua Lazaro. Nimekupa neno la ufunuo kiunabii. Anamuua. Na akasema nimekushukuru. Akamwambia muondoshe juu. Akasema Lazaro toka. Lazaro ameshaoza. Akatoka bila kuoza. Mumfungue sanda ende zake. Na nataka kuambia siri moja. Yesu anaweza akasababisha machozi, akasababisha aibu, uharibifu fulani, anakutengeneza uwe barua za ushuhuda. Wanapokuona wanakutukuza Mungu.
Yes.
Wanapokuona wanapiga mikono, Mungu ni wa kuogopa. Hata na yeye anakuwa hivi, Mungu anambariki. Haleluya.
Amen.
Ukiona vitu vinakazakaza, vitu vinabanabana, fahamu kwamba kuna historia ya pili.
Amen.
Anavyoruhusu ya kwanza ikuje na ya pili itafanya nini? Itakuja. Yesu asisumbuke na magonjwa ya Lazaro kwa sababu ni kama mambo kadogo, anachunga msiba mnene, Lazaro aoze. Mtu alipe amene kama kwa hapa. Akikupa Uizale huko na miaka 20, 20, na wewe unataka kuzaa 45 au 80. Tunajua sio vile 80 ndio 80, 80, ndio hivyo 80, ndio 80. Twende mnisaidie hapa. Binti aliyezaa na miaka 20 na aliyezaa na miaka 80, kati ya hao wawili nani atakayeshukuru na kumtukuza Mungu na watu wanashangaa? Wa miaka 20. Wa miaka 20?
Hapana.
Maanake ndio maana ukiona unakawa kufanikiwa, kuna jambo la tatu ambalo litakuja kwa jinsi wewe ukuwe njia ya watu kumtukuza Mungu.
Amen.
Maana Biblia inasema nini? Muujiza mmoja unapita maandiko maelfu. Unielewe hapa.
Amen.
Akikupa mume una miaka 18, 19, 15, hautamtukuza Mungu. Unaona kama ni kawaida. Lakini kama umekaa kwenu samani, matiti imeshashuka, inakuwa kama vile soseti yangu hiyo, unaifungia haikamate, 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 unafanya miaka 40. Maana hapa kuna ishi. Unatoka kimilioneri kimoja hivi. Baba Masinga tafuta dada wa kuoa, dada wa muoa hivi hivi. Huyu ase kila kufunga ndoa hivi ya kusangazisha watu. Ese watu watatukuza Mungu wako? Abatatukuza Mungu.
Watamtukuza.
Hata uose. Hata uose.
Yes.
Kama kitu kinaoza watu utema mate. Kama watu wanatema mate, kuna mwanaume mmoja ambaye atemake mate, Yesu Kristo Mnazareti.
Amen.
Nanyanyua mkono wa kulia juu. Mungu akuheshimishe. Mungu aondoshe harufu. Mungu aondoshe aibu yako.
Amen.
Na waliopata tatizo ni wale waliopeana vitu vya Lazaro.
Yes.
Maana kikawaida kwa Wayuda hata na leo mtu akikufa kuna siku tatu ya ile tunazambarisha watu.
Amen.
Maana Yesu alienda kuta watu kilio kinaisha, wakapeana vitu vya Lazaro. Wanafika, mimi ndiye mjomba yake, naipewa kitenge, mnipe kaleso yake, anabeba. Mimi ndiye mtoto wa shangazi yake, mnipe suruali yake, anabeba. Mimi ndiye mtoto wa Ibrahim, mnipe shati yake, anabeba. Wanabeba. Na historia inaanza kusema Lazaro alikufa, tunamzika, mimi nabeba shati yake, nabeba suruali yake, lakini yule rafiki yake alikuwa akijivunia asikufa nini? Asikufa nini? Asikukuya. Baba Lazaro rafiki wa nani? Wa Yesu. Hasikukuya. Wakati alipofufuka, cha kwanza ni wale waliobeba mavazi ya Lazaro. Swali, watabaki nayo au watarudisha?
Watarudisha.
Unijilie mzazi, watabaki? Lazaro ndo tailomba. Lazaro tailomba.
Hapana.
Aya, itakuwaje?
Wao watarudisha.
Naambia mtu mmoja chake ukiona baki libebwa, haona haja ya kukiomba, wenyewe watarudisha.
Yes.
Tunastapani koreka na kutabiria babebe ndoa, babebe maisha yako, babebe nyota zako, hauna haja kwenda kuwaomba, wenyewe watarudisha.
Amen. Yes.
Unajua kwamba wewe ni mfu? Unajua wewe ni mfu. Kwa Kifaransa tunamuita revenant. Revenant maana yake nini? Mtu aliyekufa na anafufuka. Huko mnamhitaji? Mnamhitaji? Marehemu yule ambaye hajafufuka. Amekufa na anafufuka. Tunamhitaji? Mnisaidie hapa? Musukure. Sasa kama wewe umekuwa msukure, nani anaweza kukuchezea? Ngoja nikwambie, kama wewe ni msukure au amini hayo? Umekuwa msukure, umekufa na Yesu na umefufuka naye. Kwa njia gani? Ya kubatizwa. Yote ambaye aliyebatizwa ni mtu aliyekufa na kufufuka. Ndio maana ya kubatizwa.
Yes.
Hatukubaliane naye. Hatukubaliane.
Tunakubaliana.
Ndio maana mapepo, Wachawi walozi watakuogopa, watakukimbia, maana wewe ni msidure ambaye uliyekufa na ukafufuka. Hey, hawamini haya. Na alipofufuka Lazaro, Yesu mbele, Lazaro anafuata, mitume nyuma. Anapotembea mbele yake wanaona Yesu. Kufuata Yesu ni Lazaro, nyuma sasa mitume. Utakapotoka leo, Yesu mbele, nawe nyuma ya Yesu. Haleluya, haleluya! Mu maisha yako, mundoa, mu masomo, mu kila kitu, Yesu mbele, wewe
Nyuma.
Wakikuja wanamkuta Yesu. Haleluya!
Amen.
Hawatakuweza tena leo, hawatakuweza tena, maana mbele yako kuna nani?
Yes.
Mbele yako kuna nani?
Yes.
Mbele yako kuna nani?
Yesu.
Katika historia ya pili, mbele kuna Yesu. Wakikuja wataishana naye. Muda wangu naishi. Na Bwana tubariki. Amen.
Amen.